Bana, bado uko nasi Pazia Online TV live on live kutokea Green City Mbeya, Tanzania. Mimi ni Yuda J. Asante sana kwa ambaye umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare link ili kila mtu aweze kuona upako wa habari za muziki wa gospel kutokea hapa nyumbani Tanzania, mitaa mbalimbali ya dunia. Mimi niko Mbeya sasa hivi, nyanda za juu kusini, Iringa, Rukwa, Katavi, Songea, Ruvuma, kote huko Pazia on Live itakufikia, kila kitu kitakuwa kinakwenda sawa kabisa. Niko na mzee wa Anza Nasi Leo, hebu tupigie kidogo ile.
Yeah. Anza nasi leo, anza nasi leo, anza nasi Baba, anza nasi leo, anza nasi Yesu, anza nasi leo.
Anaitwa nani majina yako tafadhali?
Yes. Yakobo Mwamboya.
Yakobo Mwamboya.
Yeah.
Hii Anza Nasi Leo ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, na unaweza kutuambia imeleta matokeo gani au matunda gani?
Ndio, ndio. Kwa kweli imeleta matokeo makubwa na matunda makubwa. Jambo la kwanza, imefungua watu wengi. Ndio matokeo makubwa niona. Watu wengi wameponywa sana kupitia nyimbo hii. Pia nyimbo, matokeo ilikuja, mafanikio kuja kuniletea ni ile kutambulikana. Kuna vitu vingi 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 imeleta matokeo ya nyimbo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna deals zozote ambazo zimepatikana baada ya nyimbo kutoka?
Vitu vingi vimepatikana. Yeah.
Sawa, baada hapo tukaona nyimbo imekuwa kubwa, baadaye ukawa mchungaji.
Yeah.
Hii itokaje? Ni una kanisa kweli ama upo chini ya viongozi?
Mpaka sasa nadhani tunaanza tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa kituo tumeshaanza tayari, ila kuanza rasmi ni mwezi wa 12 tarehe 1 ndio tutakuwa na mkutano mkubwa wa kufungua.
Kufungua kanisa.
Yeah. Yeah.
Ah, hongera sana mzee.
Asante sana.
Kwa nini waimbaji wengi wakishaimba wakishafanikiwa kama hivyo wanakuwa wachungaji?
Ni muda tu unafika, kwa sababu hata Daudi alitoka kuchunga kondoo akaja akawa mfalme. Kwa Mungu alivyo hawezi akakuacha uwe pale pale. Anakutoa eneo, anakupeleka eneo. Kama wewe ambavyo ulikuwa unatangaza, sasa hivi umekuwa na TV. Kwa ndivyo tunavyoenda hivyo.
Lakini hii kwa waimbaji imekuwa too much sana. Yaani kila mwimbaji anatamani kuwa na kanisa. Kwa nini unafikiri waimbaji wengi wana hiyo shauku, wanatamani kwamba wawe wachungaji?
Ni Mungu mwenyewe anakuwa ameruhusu. Kwa sababu iko hivi, hatukiangalia mtoto naye anakuja kuwa baba. Kama ni wa kiume atakuwa nani? Baba. Kama ni wa kike naye atakuwa nani? Mama. Kwa hivyo vitu vinaenda hivyo. Kwa unakuta inaenda inaenda, kwa sababu walikuwepo wachungaji, sasa hivi wanazeeka. Kwa sisi ndo tunaanza kubadili zile nafasi. Umenielewa ndugu yangu? Kwa ndivyo tunavyoenda. Kwa unakuta wameenda, kwa mfano akina Jay, akina Joseph babako, wameenda. Kwa unakuja ukuta wewe baadaye unakuja sasa Yuda amekuwa mchungaji.
Nyakati.
Ni nyakati.
Unawezaje kuwahubiria vijana? Nyakati ni za vijana sana. Pengine wazee wetu wakipumzika, tunabakiwa na kundi la vijana ambao wana aina yao ya maisha, wana asili zao za kuishi.
Yeah. Yeah.
Hawa watu unawezaje tukawafikia ili kutengeneza mfumo mzuri wa kuwapelekea Injili?
Tunachoshukuru Mungu ndio kama hivi. Ukiangalia mfumo ulioniletea Pazia TV ni mfumo mzuri ambao tunaweza tukawafikia vijana, kwa sababu Mungu ameweka hazina mioyoni mwetu kama vijana. Kwa mtu akiniona kama kijana alafu nikamwelekeza kijana mwenzangu, yani zile stress ninazopitia ndizo anazopitia, lakini ninazoshinda nitamwambia bwana, mimi kwa hili ambalo wewe linakusumbua na mwenyewe nimelipitia, lakini huyu ninayemtumikia amenifanya nishinde. Ndio maana Paulo likasema, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna Kwa nini vijana wamekuwa target sana kwenye masuala ya kimungu?
Kwa sababu mnazo nguvu ya kimungu. Ni wakati ambao Mungu anakuwa, kwa sababu kitu chochote ili kiende lazima kiwe na nguvu. Umeona uko unanitangazia hapa kwamba Katavi wapi, ina maana hiyo ni nini? Ni nguvu ambayo imetanuka. Kwa hata sisi Mungu ametupa vijana nguvu, ina maana ili tuweze, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mimi naweza nikatembea mguu hapa mpaka Tukuyu.
Kwa nini?
Nguvu zipo. Mzee yani kutembea tu mpaka hapo, yani kutoka hapa mpaka Soweto, kiuno amejishikilia. Anza kwa mwanangu ngatere. Lakini mimi nauchapa mpaka Tukuyu kwa sababu nguvu. Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Kuhusiana na mambo ya muziki, tutegemee nini sasa? Kwa sababu hatujaona kazi ukitoa, umetulia.
Namshukuru Mungu, nimetoa kwa kazi ya kwa mwaka huu nimetoa kazi kama mbili. Nimetoa kazi moja inaitwa Ni Rahisi Kusimulia na iko mtandaoni inafanya vizuri. Nimetoa nyingine nasema nitang'ang'ana na wewe, na sasa hivi sio muda mrefu kinakuja chupa. Nipe mpenyo.
Nipe mpenyo.
Nipenye.
Hebu tupige kidogo hiyo.
Nipe mpenyo nipenye. Nipe mpenyo nipite. Kwa lazima tupenye tu.
Sawa bana, tuna vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa bila kumchelewesha mtazamaji wetu hapo, najua na mambo mengine ya kufanya.
Yeah. Yeah.
Waimbaji sasa hivi wamekuwa wengi sana. Wanawezaje wakaishi kwa umoja wao kutoboa kwenye game la muziki?
Yani kikubwa, na tunashukuru Mungu, kundi linapokuwa kubwa alafu akachomoa huyu ko, ndipo na mwingine naye anaanza kukazana ili naye achomoke, kwa sababu ukiwa peke yako utajiinua, lakini mkiwa wengi na kila mmoja. Na sasa hivi ukiangalia kwa mfano mkoa wetu wa Mbeya haonekanagi nani star, kwa sababu kila mmoja akisimama, yenete ambayo hukutegemea akisimama hapa anaeleweka baraa, kwa mpaka kaja kaonekana nyota, ujue huyu jamaa amepiga goti.
Kwa hiyo pamoja na Mbeya kuwa na waimbaji wengi, hatuoni kwamba kuna mtu mkubwa zaidi yao, ni kwa sababu wote wanainuana.
Moja, Mungu ametusaidia, tunashikamana, tunaheshimiana. Unajua ukitaka uone huduma inaenda, mheshimu mwenzio, muone mwenzio naye ni mtumishi. Yaani ona mwenzio hata kama anaanza, mheshimu. Kwa mfano, umeona iki chombo hiki lazima nikiheshimu kwa sababu kimenifanya wengi wanione. Kwa lazima wewe ni kuheshimu kwa sababu umekuwa ni kiungo. Kwa kwenye huduma hizi natakiwa tuwe nini? Kiungo. Tusiwe ni watu labda wa kutengana. Tukiwa kiungo tunafaulu.
Huyo ni Yakobo Mwamboya akizungumza pamoja nasi tarehe 1 mwezi wa 12 atakuwa na uzinduzi wa kanisa. Linaitwaje kanisa?
Church of God.
Church of God.
Ila sasa pale sisi Church of God, lakini jina la kituo linaitwa Hema la Majibu.
Wapi hapo?
Tutakuwa pale kunaitwa Shewa, lakini ni mtaa unaitwa Ijombe.
Ijombe.
Ya, lakini sasa tunabadilisha hilo jina la Ijombe, tunaweka sisi Hema la Majibu.
Hema la Majibu.
Ya.
Mimi ni Yuda J. Subscribe kwenye Pazia On Live kwenye channel, kwenye Facebook na Instagram. Mimi natumia Yuda J. Ila hapo chini ukibonyeza, ukisubscribe utakuwa umetisha sana mwanangu.